Ambayo ni mazito sana. Je, tunamjua Mungu? Au nikuulize wewe, unamjua Mungu? Na kama unamjua Mungu, unamjua Mungu kwa kiwango gani? Ukijiuliza katika maisha yako, umeishi kama Mkristo, Mungu unamjua kwa kiwango gani? Je, tunahitaji kuanzisha darasa la kufundisha watu kumjua Mungu? Manake kumjua Mungu kuna hatua mbalimbali na kuna njia mbalimbali. Kuna hatua ambazo unapaswa kwenda darasani ili uzifuate kwa kumjua Mungu. Unaenda darasani kabisa, unajifunza teolojia, unajifunza Biblia, unajifunza mambo ya mengi sana yanayohusu mambo ya Mungu, unajifunza ili uweze kuyapata, uweze kumjua Mungu. Lakini kuna kumjua Mungu katika safari yako ya maisha bila hata kwenda darasani, ukaweza kumjua Mungu katika safari yako ya maisha. Hujafundishwa na mtu yeyote au umepata maelekezo tu ya msingi, lakini ukaendelea kumjua Mungu katika maisha yako, katika safari yako ya maisha. Na kwa sababu hiyo basi, mtu anaweza akaenda darasani akasoma vizuri tu, akasoma teolojia, akasoma Biblia, akasoma kila kitu, akamjua Mungu kwa kiwango kidogo sana, akabaki katika kiwango kidogo sana cha kumjua Mungu, kwa sababu anamjua Mungu kiakili. Kimuuliza Mungu ni nani, anakuambia Mungu ni Utatu Mtakatifu, ana nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Aha. Alafu na mengine mengi tu akafafanua vizuri sana kiakili, lakini katika kiwango gani anamjua Mungu? Kiwango cha chini sana. Lakini mtu akaenda akajifunza kumjua Mungu katika safari yake ya maisha na akamfahamu Mungu kwa kiwango cha juu sana, mpaka ukawa unamshangaa, huyu anawezaje kumjua Mungu kiasi hiki? Na ndiyo maana katika kipindi hiki tulitamani tujifunze kumjua Mungu katika kiwango kinachoongezeka kidogo. Tujaribu kupeana namna ya kumjua Mungu katika kiwango kinachoongezeka kidogo, sio kumjua Mungu kiakili tu au kwa kumsoma kwenye vitabu tu au kwa kufundishwa na watu wengine tu. Tukajaribu kumjua Mungu katika kiwango kilicho juu kidogo. Kwa hiyo kimsingi sisi binadamu ni mali ya Mungu. Hiyo ndio kitu cha kwanza ukijua kabisa katika maisha yako, wewe ni mali ya Mungu, na hasa ukiwa Mkristo ni mbaya zaidi. Ukishabatizwa ukawa Mkristo, wewe ni mali ya Mungu. Ukisoma katika Injili ya Yohana sura ya 15 anzia aya ya 15 mpaka ya 16. Kuna maiki huko, ambaye ana maiki hapo atusomee
Yohana ngapi? Yohana ngapi?
15 anzia 15 nenda 16 na 17.
Yohana sura ya 15 mstari wa 16 na 17. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Aha.
Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana.
Asante. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua nyie. Sijui kama uliwahi kuliwaza hilo katika maisha yako. Wewe hukumchagua Mungu, yeye ndiye alikuchagua wewe.
Sura ya kwanza mstari wa 5, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Kabla hata hujawa chochote alikujua. Sasa unaweza kufikiri namna gani huyu Mungu ambaye amekujua hata kabla hujaumbwa, hata kabla hujazaliwa, alikutakasa kabla hujazaliwa. Anakutenga kwa ajili ya uwe mali yake, na baadaye sasa anakuchagua uwe Mkristo. Anakuchagua uwe Mkristo. Na anapokuchagua uwe Mkristo, anakuchagua kwa malengo, ili si ninyi mlionichagua mimi, ni mimi niliyewachagua ninyi, ili mkafanye nini? Turudi tena Yohana hiyo 15:16. Ametuchagua ili iweje?
Anachagua kwa Yohana 15:16, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikaweka mwende mkazae matunda,
Nikawaweka mwende mkazae matunda.
na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Ni hivi ndugu zangu, ndio maana nimesema tunataka tupige hatua katika kumfahamu Mungu. Tupige hatua katika kumfahamu Mungu. Mungu amekuchagua ili ukazae matunda. Na ndiyo maana katekisimu inatuambia Mungu alituumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie. Sasa utazaaje matunda bila kumtumikia Mungu? Unazaaje matunda bila kumtumikia Mungu? Matunda yanapatikanaje bila kumtumikia Mungu? Ili mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kufanyaje? Kukaa. Ili kila muombalo Baba awapeni. Hauwezi kumuomba Baba kitu kama uzai matunda akakupa. Na ndio maana nimeanza kuambia kuna sala za aina mbalimbali. Kuna sala za aina mbalimbali. Mara nyingi tunakuja kumuomba Mungu, na ni vizuri sana tunakuja kumuomba Mungu, lakini je, unapokuja kumuomba Mungu unakuja na matunda? Ili kila muombalo Baba awapeni, kwa sababu unakuja na matunda ambayo amekutuma ukayazae. Unakuja mbele yake kuomba chochote unachotaka kuomba, lakini unakuja na matunda. Hauwezi kuja kuomba kwa Mungu bila matunda. Mungu anategemea matunda kwako ili akupe chochote unachotaka. Na ndiyo maana ndugu zangu nilisema hivi, nataka tupige kidogo hatua katika kumjua Mungu. Tupige hatua katika kumjua Mungu. Mara nyingi tunapeleka maombi kwa Mungu, na unapopeleka maombi kwa Mungu unataka kupata matokeo, si ndio? Si unataka kupata matokeo? Unapopeleka maombi kwa Mungu unataka upate matokeo. Na ukitaka kusema vizuri zaidi, kila mtu anayesali mbele ya Mungu anataka apewe majibu, ajibiwe. Sasa bahati mbaya niwaambie kinachotokea, wakati mwingine tunaomba lakini hatuoni matokeo. Ni kwa nini? Tunamjua Mungu kwa kiwango cha chini sana, ndio maana tupate matokeo. Na ndio maana nimewaambia lazima tupige hatua katika kumfahamu Mungu kwa kiwango cha juu kidogo, ili tuweze kupata matokeo ya maombi yetu tunayotoa kila mara kwa Mungu. Na kwa sababu hiyo basi tutajifunza kusali kwa namna nyingine ambayo pia Kusali bila kuomba chochote. Uliwahi kusali bila kuomba chochote? Hapa mmesali, wengine wameanza tangu asubuhi, tunashukuru wana moyo, umeshaomba vitu vingapi tangu asubuhi? Kusali bila kuomba chochote mbele ya Mungu. Ndio nataka umfahamu Mungu katika kiwango kilicho juu zaidi kuliko ulivyokuwa unamfahamu kwa sasa, ili sala zako unazozifanya ziwe na matokeo. Na ndiyo maana niliwapongeza miongozo aliposema kushukuru. Ni mara ngapi unakuja mbele ya Mungu ukaitenga siku hiyo ukasema siku ya leo ni siku ya kumshukuru Mungu? Yaani nitakaa mbele ya Ekaristi ninasema tu Yesu asante, siku nzima, Yesu asante, siku nzima. Unaweza bila kuomba chochote, unashukuru bila kuomba chochote. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapaswa kuja mbele ya Mungu, tunakuja mbele ya Mungu si kwa sababu tunakuja kuomba chochote. Tunakuja mbele ya Mungu kwa sababu tunakuja kumwonyesha kwamba tunampenda Mungu. Kuja mbele ya Mungu kumwonyesha kwamba Mungu wangu ninakupenda. Hebu soma Zaburi ya 27, Zaburi ya 27 aya ya 4.
Zaburi 27 aya ya 4. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Ehe. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nikae nyumbani kwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana. Uliwahi kwenda kanisani kutazama uzuri wa Bwana? Yaani kuja ukasema leo nimekuja ili niuone uzuri wa Mungu bila kuomba chochote. Usifikiri Daudi katika familia yake hakuwa na changamoto. Tena katika familia zilizokuwa na changamoto kubwa ni nyumba ya Daudi. Kwenye nyumba ya Daudi alikuwa na matoto mengine ya ajabu sana. Matoto mengine yalikuwa na makorofi, mengine yanadhulumiana, mengine